Na mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kuitazama Star TV na karibu katika biashara na uchumi. Mfuko wa Rais wa Kujitegemea PTF umeiomba serikali kuongeza juhudi za kuwajengea vijana uwezo wa kujiajiri ili kundi hilo liweze kujiimarisha kiuchumi na kuepuka viashiria vya uhalifu ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya. PTF imesema baadhi ya vijana wamekosa mwelekeo wa kufanya shughuli za uzalishaji mali, hatua ambayo inapaswa kuwekewa mikakati ya kulikwamua kundi hilo kiuchumi. Mwandishi wetu Grace Mfuko anakuja kutujuza zaidi.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa Rais wa Kujitegemea PTF Bi Haigati Kitala wakati akizungumzia fursa za kibiashara kwa vijana nchini.
Mfuko wa Rais unasema kwamba huyu kijana sio tu kwamba ajipatie ajira, lakini atengeneze ajira, kwa sababu hao watu watano kama wana shughuli ya kufanya, mwisho wa siku hawatakuwa tu watano. Kama ni mafundi welding watawaita na vijana wa kupolish, wa kupaka rangi na kufanya nini. Kwa hiyo kuna wengine katika jamii wataanza kupata ule ujuzi kwa njia ya shirikishi.
Ili kukabiliana na changamoto za ajira kwa vijana, Taasisi ya Ujasiriamali na Ushindani TEC kupitia mpango wa Jiandae na Ajira inawataka vijana kuchangamkia mafunzo ya ujasiriamali yanayoendeshwa kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara na Pwani.
Tumekuja na mradi unaitwa Via Jiandalie Ajira, ambao unakusudia kuwafundisha vijana mbinu za stadi za maisha na mbinu za ujasiriamali, halafu kuwatafutia walezi watakao walea kibiashara kwa miezi 12, halafu kuwaunganisha na taasisi zinazotoa mikopo yenye masharti yanayofaa kwa vijana.
Nao baadhi ya wadau wa vijana kwenye taasisi binafsi na za serikali wamesema ipo haja ya kuwashirikisha vijana kwenye mipango mbalimbali ya kiuchumi kwenye taasisi hizo ili waweze kutoa elimu kwa vijana wenzao.
Kwa hiyo tunawasihi vijana ambao wako mkoa wa Dar es Salaam wajitokeze, ambao wana umri kuanzia miaka 18 mpaka 24 kwa ajili ya kuweza kujiunga na fursa mbalimbali ambazo wanaweza kuzitoa TEC katika kutekeleza.
Tukiwa kama wadau wakubwa katika programu hii, tunaungana na TEC kutoa taarifa juu ya kuanza kwa awamu ya pili ya programu ya Jiandae Ajira ambayo itaanza mwezi Machi.
Mfuko wa Rais wa Kujitegemea PTF kwa kushirikiana na Taasisi ya Ujasiriamali na Ushindani TEC, Shirika la Kuendeleza Viwanda Vidogo nchini SIDO pamoja na Chama cha Wafanyabiashara wenye Viwanda na Wakulima TCCIA wanashirikiana kuendesha mafunzo maalum ya ujasiriamali kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara na Pwani, lengo likiwa ni kuwainua vijana kiuchumi. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.
Serikali imeombwa kuifanyia marekebisho sheria inayozitaka halmashauri za wilaya nchini kutenga 10% ya mapato yake kila mwaka kuviwezesha kiuchumi vikundi vya wanawake na vijana, kwa kuwa kiwango hicho ni kidogo hakikidhi viwango vya mitaji ya biashara kwa sasa. Wanawake wajasiriamali wa mkoa wa Mbeya wamesema mikoa hiyo isiyokidhi mahitaji imesababisha manung'uniko miongoni mwa vikundi vya wanawake wengi kwa kutowajali. Tupate taarifa hiyo.
Wanawake wajasiriamali wa mkoa wa Mbeya na baadhi yao kutoka katika mikoa ya Songwe na Njombe wamemweleza Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Mwansasu kwa wanawake kama wazalishaji wakuu wa sekta za kiuchumi hawawezi kupiga hatua stahiki iwapo wataendelea kukandamizwa huku wakikosa mitaji ya uhakika.
Kama wanawake tunapata mikopo yenye riba na masharti nafuu kupitia mifuko ya maendeleo ya wanawake na vijana inayosimamiwa na halmashauri zetu, lakini haitoshelezi mahitaji ya vikundi vya wanawake.
Wameyasema hayo wakati wa hafla ya usiku wa mwanamke iliyoandaliwa na wajasiriamali wa mkoa wa Mbeya.
Wanawake wengi hatuna ujuzi wa kutosha katika kuendana na kauli mbiu hii.
Pia wameiomba serikali kutoa mafunzo ya wajasiriamali juu ya namna ya kukuza mitaji ya wajasiriamali wadogo waliojiunga kwenye vikundi, ombi ambalo Dr. Tulia ameahidi kulifanyia kazi.
Tunasema kwamba hatuna ujuzi, ni kweli, lakini tutaangalia namna yoyote tunayoweza ya kujaribu kuweka mafunzo kwa ajili ya wale kina mama.
Kuhusu mabadiliko ya kiwango cha mikopo ya wanawake na vijana inayotolewa na halmashauri za wilaya nchini, Mheshimiwa Naibu Spika ambaye aliambatana na mbunge wa viti maalum mkoani Mbeya Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa wamesema suala hilo lipo kisheria, hivyo ataliwasilisha bungeni kwa maamuzi ya utekelezaji.
Sisi wenyewe wanawake, kwa sababu ni wajasiriamali na tunafanya bidii, tunaisaidia serikali kuu, Lakini pia serikali zile za halmashauri zetu, serikali za mitaa kuweza kupata fedha na zinarudi tena kwetu. Kwa hiyo tukifanya sisi kazi kwa bidii, serikali inafaidika, lakini pia na sisi.
Nimesikia mgeni wetu rasmi amesema swala la pesa zinazotolewa na serikali ziko kisheria. Kwa hiyo ina maana lazima bunge tena likae kubadilisha sheria ile kwamba ile 10% kwa wanawake na vijana ina maana ibadilike. Lakini kwa sasa tuvumilie hivyo hivyo.
Kupitia mfuko wa uwezeshaji kiuchumi wanawake na vijana kwa mwaka wa fedha uliotangulia 2015-16, mkoa wa Mbeya umetoa mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 402.8, kati yake shilingi milioni 302.2 ni kwa vikundi vya wanawake. Na kwa mwaka huu wa fedha mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Januari, mkoa umeshatoa shilingi milioni 657.8 sawa na asilimia 23.7 ya malengo. Amina Saidi, Star TV, Mbeya.
Naam, tumekamilisha upande wa habari za biashara na uchumi. Nitarejea kukujuza upande wa habari za kimataifa.
Ukisikia habari njema, hii ndiyo maana yake. King'amuzi cha Continental. Kwa kutambua umuhimu wa kupashana habari, sasa tumedhamiria kukupa fursa hiyo bila ubishi.
Mchongo wenyewe upo hivi: lipia kifurushi cha miezi 3 sawa na shilingi 36,000 ujipatie kingamuzi cha Continental bure kabisa, kiwe chenye uwezo wa kutumia antena au chenye uwezo wa kutumia dishi la satellite pamoja na antena. Changamkia mapema fursa hii, kwani sio ya kukosa. Tembelea ofisi za Continental au mawakala wake waliotapakaa nchi nzima.
The quality to talk about. Usikose kutazama kipindi hiki leo.
Na kuna watu wengine ukimtazama unaona anatembea kama anataka kukata kona. Kumbe ni kwa ajili ya sofa. Sawa ndugu yangu.
Licha ya hivyo shemeji, nimemwambiaje? Mimi sitaenda peke yangu, mume wangu tutaongozana, we mimi kwa
Sasa angalia aibu hii sasa. Yaani shughuli ya wanawake anasema na mimi yaani mwanaume ninakwenda kabisa pale. Naingia kwa mikogo pale.
Fimbo hiyo, fimbo hiyo, fimbo hiyo.
Napita pale. Naingia pale. Yaani kwa mfano kama hivi. Kwa mfano mimi